Maswala ya afya ni kwamba Wizara ya Afya sasa imewahakikishia Wakenya upatikanaji bora wa huduma za matibabu baada ya ununuzi wa sava mpya itakayosaidia kushughulikia changamoto za mfumo katika halmashauri ya afya ya jamii SHA.
Waziri wa Afya Daktari Deborah Barasa amesema licha ya changamoto zinazokumba mpango wa Taifa Care, zaidi ya Wakenya nusu milioni wamenufaika huku takriban wengine milioni 18 wakijisajili katika halmashauri hiyo.
Waziri wa Afya Deborah Barasa amezindua kampeni ya uhamasisho kuhusu uraibu wa tumbako mjini Nanyuki, kaunti ya Laikipia. Waziri alitumia fursa hiyo kuelezea mikakati iliyowekwa kushughulikia changamoto zilizoko katika mfumo wa utekelezaji wa halmashauri ya afya ya jamii SHA.
We are happy that we now have the server that came in on Friday, and now they are working to the technical issues to ensure that it's working efficiently. And what we can say, yes, during this time, bear with us. But ultimately, if each and every Kenyan can be able to access services, whether you are rich or poor, I believe that this would be a game changer for all of us as Kenyans.
Barasa alitoa hakikisho kwamba mpango wa serikali wa mpito wa asilimia 100 hadi kwa bima mpya ya matibabu kutoka kwa hazina kitaifa ya bima ya afya NHIF bado unaendelea.
We had very few people having had NHIF. Now we have more than 18 million Kenyans, almost three times the number that was in NHIF.
Kuhusu vita dhidi ya matumizi ya mihadarati, waziri alisisitiza uwajibikaji wa serikali katika utekelezwaji wa mkataba wa mfumo wa kudhibiti tumbaku. Kauli zake ziliungwa mkono na mwenyekiti wa bodi ya tumbaku nchini, Naomi Shaban.
Most of the people who would want to access these rehabilitation centers have had to go to privately run rehabilitation centers, which are very, very expensive. It's a very expensive exercise, and it takes a lot from the pocket of the people who are able to access. But most of our people cannot even access.
Kasi Chanamasha, Darubini.